Kwenye upande wa uongezaji wa tija, benki inatoa mikopo kwa ajili ya wakulima na wadau wengine wanaohitaji huduma za pembejeo pamoja na vifaa vya kulimia. Kama tunavyojua, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imejikita katika kuongeza tija katika sekta ya kilimo. Wote tunaelewa tunayo Agenda 1030 ambayo lengo lake ni kuhakikisha kilimo kinakuwa kwa angalau 10% mfululizo kwa miaka mpaka mwaka 2030 ili tuweze kuona mchango wa kilimo kwenye kuondoa umaskini wa Watanzania wetu.
Good agricultural practices are the bedrock for productivity. And without technology, there is not productivity, and quality and performance are affected. Agricom really tries to focus in different value chains of the crop to make farmers more productive across the country. We work in sunflower, sisal, rice, maize, sugar, and into new areas such as potato, livestock, everything focused on depending on quality and the amount of yield or product quantity.
Azam TV, burudani kwa wote.